Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ikiwa tuendelea na kisa chetu cha Badri, jana tuliweza kueleza namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa amejiandaa katika hivi vita, na Makureish vile vile walikuwa wamejiandaa, lakini wengine hawataki waingie kwenye vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwapambanisha, kuwakutanisha makundi haya mawili katika viwanja vya Badri. Sababu liyuhlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Lengo na shabaha ni kuwa mwenye kuangamia angamie na mwenye kunusurika apate nusra, kuwe wazi yani. Mwenyezi Mungu ndio alisema kuwa lau vipote hivi viwili vingewekeana miadi wakutane mahali fulani, wangekhtalafiana, hawangekutana. Lakini ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetaka. Asubuhi ya tarehe 17 Yaum Badr, tarehe 17 ndo siku yenyewe ya vita, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashatukua rai za masahaba kabla yake, kina Saidna Abubakar wakazungumza, kina Saidna Umar wakazungumza, kina Mikdad wakazungumza, Saad ibn Muadh akafunga kama kiongozi wa Ansar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana. Sasa ishafika siku ya vita tarehe 17, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga lile jeshi. Ameshuka, wanajeshi wamesimama kwa swafu, swafu zimenyoka, na ni kawaida ule komanda yupita ikiangalia. Mara akaitahamaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba amesongea mbele, yuko out of line, hayuko straight, ile line, ile swafu hakuitimiza vizuri. Suad jina lake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Suad, kuna kifimbo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka kwenye line vizuri, akamwambia Suad, rudi katika mstari, ingia kwenye mstari vizuri. Yule sahaba mara akaruka, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza Mtume. Watu wako katika vita, jeshi lishasimama, upande wa pili Makureshi wako tayari, panga ziko tayari. Sahaba kwa katika mstari vizuri na kifimbo cha Mtume amwambia Rasulullah, umeniumiza. Watu wote wakashtuka, vipi mambo haya? Sawadu ataka nini? Ya Rasulullah, nataka kisasi. Yani mwanajeshi tu wa kawaida mwambia commander in chief, nataka nikutukulie kisasi siku ya vita. Lakini Mtume ni mtume mwadilifu, akamwambia fimbo hii tukua kisasi. Ambia ya Rasulullah, uliponipiga mwili wangu ulikuwa wazi, sina nguo, na wewe lazima upandishe nguo wako ndio tukue kisasi vizuri. Kama makubwa haya sasa, jeshi kila mtu aangalia hii scenario itakuwa vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandisha nguo yake, yule bwana akaanguka kana kumbusu tumbo la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakashtuka zaidi, mvipi haya? Suad wafanya nini?
Ambaye ya Rasulullah, nataka jambo la mwisho baina yangu na mauti niguse ngozi yako. Nataka, maanake tuingie kwenye vita sisi, sijui nitatoka hai ama nitakufa, lakini nikifa nataka kitu cha mwisho nitakachokigusa ni ngozi yako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea Mungu Suad. Jeshi likawa liko tayari, nataka kupambana sasa, lakini kule Makureish bado kuna watu hawajakuwa tayari. Kina Hakim ibn Hizam kaenda kumfuata Utba, anambia sioni haja sisi kupigana bado, watu wako tayari, farasi wako tayari, Utba ashatayarisha kipando chake, lakini Hakim ibn Hizam anambia sioni haja, hawa ndugu zetu, hawa ni hivi, haina haja kupigana. Mara wakatoka Makureshi wengine akasema, bana, lazima sisi tulipize damu ya Al-Hadrami. Huyu aliuliwa katika Saria, aliuliwa na Waislamu katika Saria ya Saria Tunakhla, alipokuwa amekwenda kushika kile kikosi akauawa katika mwezi wa Rajab. Kwa hivyo lazima tulipize damu ya huyu. Utba yeye pia akaona haina haja, kama masala ni ya kulipiza damu ya huyu Hadhrami, wata si tutoe fidia tena. Akasema mimi ndo nitakayelipa ile fidia, blood money mimi nitalipa. Kawa iko tayari, watu wote washatulia sasa, ataka kwenda kulipa. Mara habari zinamfikia Abu Jahal. Abu Jahal aambiwa, bana sikiza, Utba asema atatoa pesa kulipiza kisasi cha ule Al-Hadhrami, na jeshi ni kama limetulia, halitaki tena vitani kwenda vita. Abu Jahal akatoka mbio akaenda kwa Utba, akamwambia, nini Utba, wewe mbona khawafi wewe? Mbona unaombwa kike kike khawafi? Tushafika kwenye vita hapa sasa, wataka mambo ya kutoa pesa na nini. Ule Utba kuitwa vile akaingia ghera, mimi khawafi, mimi mwanamke, utaniona mimi. Zikapanda zile hamasa na ghera, akamtukua ndugu yake Sheiba, akamwambia Sheiba, haya twende, Walid twende. Wakajitoa mbele wao kwenda kupigana katika mubaraza challenge, kwa sababu Waarabu walikuwa wakipigana hawapigani kwa mwanzo jeshi zima, kutoka wale viongozi wao ikawa ni challenge one by one moja. Sasa ile ghera aliyotiwa na ule Abu Jahal na ujinga wake ule Utba, akaona lazima mimi nimuoneshe Abu Jahal kwa mimi si muoga. Akamchukua ndugu yake Sheiba, akamchukua na mtoto wa ndugu yake Walid, wakaenda katika mubaraza, wakajitoa wao mbele mwanzo, wakawaita Waislamu, njooni tupambane. Upande wa Makureshi huku wakaruka vijana watatu wa Kiansar, mabarobaro, damu za chemka, miaka yao takriban miaka 17. Wakainuka mbio, Auf ibn Afrah, Muawidh na Abdullah ibn Rawaha, wakaenda wao katika safu watakupambana. Utba wauliza, nyinyi kina nani? Hebu jielezeni, manake wamejifinika na wako mbali hawaoni vizuri. Mkina nani? Wakajieleza, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani. Utba akasema, la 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 la, Muhammad, tuletee kufu zetu, tuletee watu ambao ni hadhi yetu, usiletee vinyangarika hawa, hatuwajui kamwe hawa, tuletee watu ambao ni hadhi yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawageukia masahaba akamwambia, ya Ali kum, ya Hamza kum, ya Ubaidillah simama. Hawa ilikuwa ni katika Banu Hashim. Wakatoka wakaenda wakaulizwa tena, nyinyi kina nani? Wakaanza kujitambulisha, akanambia mimi ni Abdullah ibn Harith, na mimi ni Ali ibn Abu Talib, na mimi ni Hamza. Wale wakasema naam, sasa mumeletea kufu zetu, mumeletea watu ambao Ni hadhi yetu. Hamza akapambana na Utba, ilikuwa ni age hao, watu marika mamoja. Ali akapambana na Walid, na Ubaidillah akapambana na Sheiba. Wakapambana kiumri. Vita ilipoanza tu Ali akamwangusha Walid. Akitahamaki Hamza akamwangusha Utba. Ikabakia sasa vita between Sheiba na Ubaidillah. Ubaidillah akakatwa mguu, kabwa panga akaumia. Kina Hamza na Saidina Ali wakaenda wakamsaidia wakammaliza Sheiba. Ikawa ndo watu watatu wa kwanza kuuawa katika vita vya Badri. Waislamu wakawa wamepata morali kuwa mbele kuko sawa kabisa. Ubaidillah akachukuliwa, huyu hakufa Badr, alikufa baada ya siku tatu hivi kutokana na ile jeraha alilopata. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita sasa vikaanza kupamba moto, kaanza sasa lile grupu kuingia kupigana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kumwomba Mungu subhanahu wa ta'ala, akainua mikono, kanyanyua mikono yake juu akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie nusra. Na katika vita Mtume alikuwa baina kupigana na akiomba Mungu. Akienda kupigana, akirudi kwenye hema lake akiomba Mungu. Saidna Ali ibn Abi Talib asema hatukumuona mtu aliyekuwa yuko mbele yetu kumliko Mtume. Yaani sisi tukitahamaka tumwona Mtume yuko mbele yetu yapigana. Na vita vinaposhtadi, vita vinapokuwa vikali, sote ilikuwa tumkimbilia Mtume kujifita sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mara Mtume yarudi kwenye hema lake, yaomba, yamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaleta kwa wingi ya Hayyu ya Qayyum. Sayyidina Ali asema mara nimekwenda kwenye hema na mwana Mtume katika sida, yuileta ya Hayyu ya Qayyum. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa yapigana na huku yamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikafika hali namna anavyoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ridaa yake, nguo yake ya juu ikaanguka. Sayyidina Abubakar akaiokota, akamrudishia, akampiga pambaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tosha, Mwenyezi Mungu atakupatia yale ambayo amekuahidi, tosha ya Rasulullah. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu kubwa sana kupatikane ushindi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara hali yake ikabadilika. Alipokuwa akipokea wahi Mtume, hali ilikuwa yabadilika. Utamwona hali yake, sura yake huwa yabadilika. Mara akitulia kidogo hivi, uso wake ukaanza kunawiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwambia abshir ya Abu Bakar, tukua bishara ya Abu Bakar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuteremshia malaika wapigane na sisi, watusaidie katika hivi vita. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Pale ulipoomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujibu, akakuteremshia malaika 1000 kwa mfululizo wafuatana. Sayyidina Jibril alikuwako katika jeshi kama hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa malaika 1000 wapigane na Waislamu. Lakini walipoteremshiwa hawa malaika, Waislamu tayari walikuwa wako katika vita, vita vimepamba moto. Hawakuteremshiwa malaika kisha wakaenda kupigana. Ni Waislamu walitoka wakaenda kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba Mungu, Mwenyezi Mungu akamteremshia malaika.
Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mtanga akaurusha, akasema shahatul wujuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza katika Suratul Anfal, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Uliporusha si wewe uliorusha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyerusha. Yasemekana mtanga kama ule uliingia katika mato na uso wa kila kafiri. Malaika wakateremka, na walipokuwa wateremka malaika, kuna jamaa moja ambaye alikuwa amewapatia ahadi Makureish kuwa atapigana nao, akaanza kukimbia, ambaye ni Iblis. Iblis alipoona malaika wateremka alikimbia yeye, akasema inni ara ma la tarawna inni akhafu Allaha rabbal alamin. Huyu Iblis alikuja kwa sura ya Suraka ibn Malik. Kuanzia Makka kule alikuwa kwa sura ya Suraka ibn Malik. Na Suraka ibn Malik alikuwa kiongozi katika Banu Kinana na alikuwa ni mtu shujaa. Akasema kuwa mimi niko na nyinyi, tutapambana pamoja, tutapigana pamoja. Lakini alipoona malaika wateremka akasema inni akhafu Allah rabbal alamin inni ara ma la tarawna, mimi naona ambacho nyinyi hamukioni, mimi naona hawa malaika wateremka, inni akhafu Allah rabbal alamin. Iblis akasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Makuresho akastaajabu, akaanza kumuita Suraka, mbona tukimbia? Akamwambia leo si siku yangu ya kupigana. Akakimbia Iblis. Vita vikapamba moto, malaika wakaingia katika vita, Makuresho wakaanza kuanguka. Na ajabu yenyewe ni kuwa mtu, manake maswahaba walikuwa hawana mapanga mingi na vipanga vyenyewe vilikuwa ni vipanga vidhaifu. Masahaba wengine mapanga yao yalivunjika. Mfano wa Ukasha ibn Muhsin, huyu panga lake lilivunjika haswa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, panga langu limevunjika. Mtume akamtukulia gongo, akamwambia hatakuwa ndakapigana. Akamtukulia mti pale akampatia. Yule Muhsin Ukasha asema kile kijiti ama ule kigongo sijawahi kuona panga linalolikata kama lile. Asema akapigana, akakata watu, akaua watu, na lile panga likawa yapigana nalo mpaka katika utu uzima wake. Asemekana likawa maisha marefu, na alipokufa alizikwa na upanga wake ule aliopatiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kigongo cha mti. Mwingine ni Al-Abbas. Al-Abbas huyu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao Mtume alihusia kuwa mkimwona Al-Abbas msimpige vita wala msimuue, mshikeni tu mateka. Sasa huyu Al-Abbas alipokuwa watu wapigana, akatukuliwa kupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba mmoja adi, yani kifupi kinono, akamtukua. Na Al-Abbas alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na mtu na nguvu, akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Abbas amwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu hakunishika. Ule sahaba wa Kiansara ambaye, Rasulullah, ninakuletea Abbas, ninamshika mwenyewe. Abbas ambaye, la, hakunishika huyu. Alionishika ni mtu pandikizi la mtu mwenye farasi mwenye kung'ara, na huyu alikuwa ni malaika aliyomshika Abbas akamkabidhi kwa ule sahaba. Ule sahaba akaenda akamchukua akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita vapambana, lakini watu wana hamu ya kuwamaliza Makureshi, watu wana hamu kumaliza Abu Jahal, watu wana hamu kuwamaliza wale wakubwa wa Kikureshi. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf asema, mimi nilikuwa napambana, napigana, natafuta watu ambao ni wakali, watu ni wazuri, ili tupigane pamoja, kwa sababu Mimi nikishindwa, yule sahaba mwenzangu ambaye ni mzuri atanisaidia, na mimi pia naweza kumsaidia. Yaani tutafute grupu ambayo tuweza kupigana vizuri sana. Mara kitahamaki akiangalia hivi aona kibarobaro, mara akigeuka huko amona mwingine, vijana wawili wa Kiansar, Muadh na Muawidh. Mara huyu Muadh amgusa Abdurrahman ibn Auf, amwambia, ya ammi, hebu nioneshe Abu Jahl. Wamjua Abu Jahl? Ambaye anamjua, hebu nioneshe ni yupi. Akitahamaki huyu wa huku pia amgusa, ambaye ya ammi, nioneshe Abu Jahl. Mwamtakiani Abu Jahl nyinyi? Vijana miaka 16, miaka 17, mwamjua Abu Jahl? Bwana, sisi tumesikia kuwa Abu Jahl alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, na sisi tunataka kummaliza. Yaani watu wameingia katika Badri wataka kumuua yule kiongozi wao, vijana mabarobaro wadogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akamwambia sawa, ukimwona nitaonesha. Mara akipigana hivi amwona Abu Jahal yule, akawageukia akamwambia, hadha sahibukum, rafiki yenu huyo hapo Abu Jahal. Sasa wale vijana vidogo na Abu Jahal pandikizi la mtu, wakasema wata tupambane naye. Wakaenda bwana wa kwanza Muadh akaenda akamrukia Abu Jahal bwana, akampigia panga. Kile panga likampata katika guu lake. Mara kitahamaki Muawidh huyu pia akampiga na panga, Abu Jahal akaanguka. Wale vijana wawili kwa furaha waona Abu Jahal ashakufa, wote wakakimbia kwa Mtume, ya Rasulullah, tumemuua Abu Jahal, mimi ninamuua. Huyu amuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam panga lake, huyu wa pili amuonesha, ya Rasulullah, mimi ndo ninamuua. Si huyu, ni mimi. Wote wamuonesha Mtume kuwa tumemuua Abu Jahal. Na Abu Jahal hajakufa, amepata majuruhi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyote wawili mumemuua Abu Jahal. Basi watu wakaendelea vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nileteni, nataka kumuona Abu Jahal, nataka kuona jumbi la Abu Jahal. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa kimbirikimo katika masahaba, akaenda kumtafuta jumbi la Abu Jahal. Akifika pale amuona yaroroma katika sakaratil maut, yaroroma. Akaenda akamwekea kimbirikimo, akaenda kumpanda yule Abu Jahal. Abu Jahal akimwangalia hivi amwambia, mwana mtungaji, mtoto wa mtunga mbuzi, umepanda kipando kizuri leo. Yaani hakuna kipando utakachokipanda kitukufu kama hiki leo. Yaani mpaka katika mwisho wa umri wake Abu Jahal alikuwa na kufru. Hebu nieleze, nani aliyoshinda, sisi ama nyinyi? Abdullah ibn Mas'ud anambia, sisi ndo tumeshinda, Allah wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio walioshinda. Ule Abu Jahal akamwangalia akamwambia, ukinikata nikate vizuri hichi kichwa changu, kisha uwapelekee wanawake wa Makka uoneshe uzuri wa uso wangu. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akamkatlia mbali, akachukua panga lake kamkata Abu Jahal. Sasa angalieni tofauti wa huyu Abu Jahal mpaka katika mwisho wake, mauti yake, hana kurudi nyuma na kutaka msamaha na kusema kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kuwa na tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuliona lile jumba lake akasema, hadha fir'aun hadha al-umma, huyu ndo Firaun wa umma huu. Ikiwa kuna Firauni basi huu ndio Firauni wa ummati Muhammad. Firauni wa Musa mwisho alitaka kusilimu, akasema kuwa namwamini Mola wa Musa. Kaambiwa laana, sasa wazama wewe ndo unataka kuamini. Lakini Abu Jahal mpaka mwisho wake hakuna imani, ni ukafiri juu ya ukafiri.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam katika watu ambao alisema pia wasiuawe ni Abul Bakhtari. Abul Bakhtari huyu pia alisema asiuawe kwa sababu aliwafanyia wema Waislamu walipokuwa katika Shi'bi Abi Talib, akawa yuwapelekea chakula, yuwaangalia vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema asiuliwe. Lakini Abul Bakhtari alipokuwa yataka kushikwa kupelekwa kwa Mtume akakataa, akasema kuwa mimi musiniwate huru, kwa sababu alikuwa yeye na rafiki yake. Alipoambiwa kwa wewe tutakutukua mateka, akauliza na huyu rafiki yangu? Akasema la la la, huyu rafiki yako hatuna amri hiyo, sisi tutammaliza tu. Ule Abul Bakhtari akasema kama ni hivyo basi na mimi pia munimalize, kwa sababu sitaki wanawake wa Makka waseme kuwa mimi nilimwata rafiki yangu alipokuwa yanihitajia. Basi yule jamaa akajitia katika vita, masahaba wakapigana naye wakamuua. Yule sahaba akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza. Mtume akamwambia haina neno, sisi tunataka kuwaonesha kuwa sisi ni waungwana na sisi tuweza kuwafanyia wema vile vile. Umayya ibn Khalaf huyu, vita vilipokuwa vashtadi wapigana, akakutana na Abdurrahman ibn Auf. Na Abdurrahman ibn Auf alipokuwa Makka alikuwa ni tajiri yeye pia, na Umayya ni tajiri. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wajuana na wafanya biashara. Na Abdurrahman ibn Auf aliposlimu pia hakukata uhusiano na huu Umayya, walikuwa na uhusiano mzuri. Sasa katika vita alipokuwa pigana na Abdurrahman, ashamuona Umayya, akamwambia Abdurrahman, usiniue bana, mimi nitukue mateka, usiniue kabisa, niko tayari kutoa mali yoyote. Bilionea alikuwa, nitakupatia wale ngamia wenye kutoa maziwa kama kombozi yangu, sio na wasiwasi. Lakini Abdurrahman ni mfanyabiashara, kaona dili nzuri, sina haja kupigana nao, hata nimtukue mimi nimpeleke kwa Mtume, nitapata ngamia wangu. Akamshika mateka ule Umayya ibn Khalaf, akawa enda naye kwa Mtume. Mara Bilal ibn Rabah amuona Abdurrahman amemshika Umayya. Bilal akamwita Umayya, akamwita kwa jina lake. Yule Umayya akashtuka, amuona Bilal pandikizi la mtu Mwafrika mweusi atishia. Abdurrahman anamwambia Bilal, tulia bana, huyu ni teka langu, usimguse kabisa. Bilal hataki kusikia kabisa. Anambia huyu tumwate huyu, haiwezekani, hatuwezi kumwacha Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf ndo alikuwa amemshika Bilal ibn Rabah na alikuwa akimtesa Bilal ibn Rabah na akitesa watumwa wengi. Bilal alikumbuka zile siku zake namna alivyokuwa akiteswa, akasema leo huyu haokoki, lazima tumalize. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf amkinga Umayya ibn Khalaf. Sayyidina Bilal akaenda kuchukua masahaba, akaanza kumdunga dunga yule Umayya. Kila mtu akawa yamdunga, amdunga kwa juu, kwa chini, kwa Sayyidina Abdurrahman anamwambia mwateni bwana, huyu mteka wangu. Aona dili yaharibika sasa. Kamdunga kamdunga mpaka akafa. Alipokufa yule Umayya ibn Khalaf aliangukia mawe. Alipoanguka pale kwa na mawe changarawe zile, akaanguka pale. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tumemua Umayya ibn Khalaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita sasa hivi shamalizika, waliokimbia wamekimbia, wameuliwa Makuresh 70, wametekwa, walioshikwa mateka karibu 73 hivi. Upande wa Islamu hivi takriban watu 13 ama 15 hivi wameuawa, lakini hakuna mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kuwa wale ambao waliouliwa katika Waislamu wakimbiwe makaburi wazikwe. Kazikwa pale pale. Wale hawana cha kuswaliwa, hawana cha kukafiniwa, hawana cha kuoshwa. Kwa kufukuliwa makaburi, Wakazikwa wale masahaba ambao waliokufa Badri. Na ukienda Badri pale utaona majina yao yameandikwa, masahaba wote ambao waliokufa katika vita kama vile. Katika upande wa Makuresh waliokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wachukuliwe watiwe katika kisima ambacho hakitumiki kikavu, wakachukuliwa wote wakatupwa katika kisima kama hiko. Walipokuwa waenda kumchukua Umayya ibn Khalaf abebe ule mwili wake, mwili wake ukawa wabubujika, haubebeki. Kila masahaba ataka kumbeba haubebeki, wabubujika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu mfukieni hapo hapo. Masahaba akachukua yale changarawe na mawe wakamiminia pale pale. Ikawa ni kama ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumlipia Sayyidina Bilal ibn Rabah, kwa kuwa alikuwa akiwekewa mawe na yeye vile vile akazikwa vile vile na mawe. Kama tadinu tudan, akafanywa vile vile, akazikwa amewekewa mawe kama ndio kaburi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa Badri takriban siku tatu pale, mwanzo kuangalia kama hawa Makuresh watarudi ama vipi, kisha kuzika wale masahaba. Kulikuwa na masala ya ngawira, kukusanya yale mali na kuzigawanya. Kulikuwa na masala ya prisoners of wars, mateka wale tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka ushauri kwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akamwambia, hawa si tuwachukue mateka watulipe fidia, kwa sababu hawa watu wetu, jamaa zetu hawa Makureshi, na kisha wakitulipa yale mali tutayatumia katika vita na katika kuangalia maslahi ya Uislamu. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, tuwaue wote hawa mabwana wa Kikuresha, makufara hawa, war criminals hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifuata amri ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq, akachukua kombozi kutoka kwao, kila mtu alipe dirham 4000 au 1000 mpaka 4000, ambao hawana pesa lakini wajua kusomesha, kila mtu asomeshe sahaba 10. Watu wa Madina walikuwa hawajui kusoma na kuandika, wakawa wengine wawasomesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mateka ilikuwa ni mume wake binti yake Zainab al-Ausi. Yule Zainab akamtolea kombozi mume wake, akachukua mkufu aliyokuwa amepatiwa na mamake Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilia sana alipouona ule mkufu, aliukumbuka mkufu wa mke wake kipenzi chake Nana Khadija radhiallahu anha. Kwa mukhtasar, hiyo ndio ilikuwa vita vya Badri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia Waislamu ushindi mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu nyingine ya kukaa pale Badri siku tatu ni kuonesha ukubwa wake na utukufu wake na nguvu zake, kuwa ameweza kuwashinda Makureshi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zao. Ahli Badri ni watu wakubwa sana. Mwenyezi Mungu aliwaambia ifalu ma shitum, fanyeni mnalotaka, hakika Mwenyezi Mungu amewaghufiria madhambi yenu. Katika watu ambao waliopatiwa ruhusa kufanya jambo lolote ni Ahli Badr. Hata wakifanya makosa wao washapata msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sengine Ahli Badr si tuwatumia makosa, tuwatumia kuwapiza watu. Ikiwa kuwapiza mwajibiwa, je, kama una haja? Watu wana haja nyingi, hatuna makazi, hatuna hivi hivi. Tukitawassal na wao tutawassal kwa mambo mazuri. Si ukiibiwa simu wewe utawassal na Ahlul Badr, wasoma Al-Badiri. Soma Al-Badiri upate kazi, upate mke mzuri, upate nyumba, upate hiki. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zao, tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.